Yawezekana maswali ambayo wengi tunajiuliza kuhusiana na Konde Music Worldwide, hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji unaweza kuwa unajiuliza kwamba kuna nini kinachoendelea Konde Gang? Ni jambo gani ambalo kubwa limekuwa likiendelea na kwa nini mambo haya ya kila mara kila wakati yaanze kujitokeza zaidi kipindi ambacho Kajala Frida tayari ameshatimba hapo? Kiuhalisia ni moja kati ya vitu ambavyo wengi wanajiuliza kwamba je, ni ujio wa manager mpya ambaye ni Kajala au kuna mambo yalikuwa yanaendelea chini kwa chini bila watu kuwekwa wazi. Kipindi cha nyuma nilikuletea baadhi ya videos ambazo mara nyingi zilifuruliza kumzungumzia manager wa Harmonize ambaye ni wa kike. Hapa namzungumzia Mjerumani, kwamba tangu kipindi ambacho Kajala ametambulishwa basi yeye amekuwa mbali kidogo na Harmonize, jambo ambalo lilizua maswali mengi sana kwa wadau tofauti tofauti wa muziki, huku wakiamini kwamba huenda kuna tatizo kati ya watu hawa wawili. Lakini baadaye kwenye interview Mjerumani alikuja kuthibitisha kwamba yeye alikuwa likizo na ndio maana watu hawakumuona sana akihang out na Harmonize, kwa sababu watu walishazoea bwana kumuona kila mara kila wakati akiwa na Harmonize, kitu ambacho hawakukiona katika kipindi cha hivi karibuni. Sasa bana, leo tena kuna jambo jipya ambalo nadhani wengi wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba huenda kuna jambo linaloendelea hapo. Unajua ni kitu gani? Ni kutokana na kile ambacho amekiandika manager huyo wa record label ya Konde Music Worldwide ama Konde Gang, na aliambatanisha na video ya Akon ambayo alikuwa ni anazungumzia kwa uwazi kabisa juu ya mambo gani ambayo watu wanatakiwa kuyafanya, ni kwa mambo gani ambayo watu wengine kutoka Tanzania wanatakiwa kuvifanya na stuff kama hizo. Sasa nitakuletea hiyo maneno ambayo alikuwa anazungumza Akon. Kwanza kabisa nianze na ujumbe ambao Mjerumani yeye aliweka kupitia ukurasa wa Instagram, na huyu tunafahamu kabisa ni official pia manager wa Konde Music Worldwide, Konde Gang kwa ujumla, na ndiye meneja wa kike pekee aliyekuwepo kabla ya Kajala. Kafanya nini? Kaandika nini? Ungana nami sambamba, usahau kusubscribe na kutana on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, ukimkumbusha Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Mjerumani anaandika hivi, naomba ninukuu. Very true, but again my husband used to say we are what we eat. Akimaanisha kwamba hiki alichokuwa anakizungumza Akon kwenye hiyo video aliyoambatanisha kwamba ni kweli kabisa, lakini kwa mara nyingine tena mume wangu mara nyingi huwa anasema kwamba sisi tupo kutokana na kile tunachokila, yani vile tulivyo ni kutokana na kile tunachokula. Anasema tamaduni za makuzi yetu zina mchango mkubwa sana, kwani mitazamo tulionayo, kwenye mitazamo tulionayo kuanzia individuals level all the way up, kwamba kuanzia kwenye mtu mmoja mmoja mpaka kwenda juu zaidi. Ni utandawazi peke yake ambao una mchango mkubwa wa kumbadilisha ama kubadilisha fikra ya vizazi vya sasa, na of course mapokeo yana changamoto zake pia. Nimevutiwa sana na hii agenda. Nadhani tuanzie chini. Dhana ya uzalendo inayofundishwa mashuleni kuanzia madarasa ya chini, badala yake iwe ni ufahamu wa branding as individual, nafasi ulionayo, nchi yako na kadhalika na kadhalika. Dunia inaamini kwamba business transaction, anasema dunia inaamini kwenye business transaction zaidi kwa sasa. Pengine vizazi hivi vitavutiwa na elimu ya branding zaidi inayo ambayo ikihusisha na uzalendo. Just thinking. Lakini kuna mtu akashusha comment pale kwamba ni kwamba wengi wao ni wavivu wa kufuatilia mambo, ila hiyo speech sio ya jana au juzi, nimejifunza kufuatilia vitu. Na akaweka hivyo, wengine wakapongeza kwamba land of the free, home of the brave, akimaanisha kwamba kile ambacho alikizungumza Akon kwenye hiyo video ambayo Akon alijaribu kuizungumza hapo. Kwanza alikuwa anazungumzia namna ambavyo watu wengi wanashindwa kuamini kwamba akiwa ndani ya Afrika anaweza kufanikiwa. Mwanzoni kabisa anaanza kabisa kwamba asilimia kubwa ya vijana wengi wanaamini nikienda Marekani basi ni sehemu ambayo mimi naweza nikafanikiwa, kila kitu kiko pale, soko liko kule, ya kila kitu ambacho nitahitaji kukifanya ni rahisi zaidi kufanya nikiwa Marekani. Anasema si walaumu na wala siwezi kuwarudisha nyuma kwa sababu wanachokiwaza yawezekana ni kweli. Lakini je, unapoenda Marekani unabeba kitu gani kutoka katika nchi ambayo wewe umetokea?
Au ukifika Marekani na wewe unageuka kuwa Marekani na kushindwa kukitangaza kile ambacho umekibeba. Hapa tunarudi kwenye uzalendo na kuzingatia zile tamaduni zetu za Kiafrika. Nadhani wanamuziki na watu wote mashuhuri kutokea Afrika wakifanya jambo ambalo kiuhalisia wanaweza wakazingatia tamaduni zao wenyewe, kiuhalisia wakazingatia pia mambo mengine ambayo ni ya msingi zaidi kwa taifa lao husika, ni rahisi zaidi sisi kushawishi masoko mengine ya nje ili aweze kuelewa kile tunachokizungumza. Mwisho kabisa, Akon maana amezungumza mambo mengi sana, ni zaidi ya dakika 5 ambazo amezizungumza pale. Kwa ukipita katika page ya Mjerumani unaweza kukutana na hiyo video. Kama unaelewa Kimombo unaweza ukaelewa kile ambacho amekizungumza Akon kwa undani kabisa, ambako akisisitiza zaidi namna gani unatakiwa kujibrand, yani kujitengeneza, kujiweka katika hali ya kibiashara zaidi. Haijalishi unafanya nini, uko wapi na ni jambo gani ambalo umekuwa ukilifanya, lakini ni muhimu sana kuzingatia kwamba kila unachokifanya, kila jambo ambalo umekuwa ukilifanya, basi zingatia kwamba unaweza kuwa unatangaza ama unajitangaza mwenyewe kwa namna moja ama nyingine. Na ndio kitu ambacho amekisisitiza zaidi Mjerumani kwamba branding ni jambo la msingi sana, kwamba si kwa sababu una nafasi fulani basi ukasahau namna ya kujibrand. Sasa kwenye baadhi ya comments ambazo si nzuri sana wakawa wanazirudisha kule kule kwenye kitu ambacho nilikizungumza, wanazirudisha kule kule kwenye jambo ambalo nilizungumza kwamba huenda kuna jambo ambalo halijakaa sawa kati ya Mjerumani labda na uongozi mzima wa Konde Music Worldwide, mpaka watu wengine wanajiuliza kwamba ni kwa nini leo Mjerumani ameamua kuja na kitu kama hiki. Je, branding bado haijakomaa zaidi kwenye recording label yao? Je, branding bado inaendelea kuwatesa? Ama branding kuna namna ambavyo bado imekuwa ina shida sana katika jamii ya Kitanzania ama katika ule ukanda wa Konde Music Worldwide. Ni moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia hakuna jambo lolote ambalo twende mbele turudi nyuma linaweza likaenda pasipokuwa na ushirikiano. Ushirikiano ni kitu kikubwa sana, ushirikiano ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine kila mmoja kwa nafasi yake ni lazima aweze kuzingatia, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, kitu ambacho kinamfanya msanii awe mkubwa zaidi ni namna ambavyo branding anaifanya, kujiposition katika mazingira ambayo ni rafiki, kujiweka katika sehemu ambayo yanaweza kumfanya kwamba ajulikane, atambulike na aonekane na jamii inayomzunguka. Ni kitu ambacho amekisisitiza, na huku akisema huenda somo la branding lifanyike huko mashuleni kama ambavyo uzalendo umefundishwa tangu mtu akiwa mtoto, kwamba sasa mtu apewe ama afanyiwe branding tangu akiwa darasa la ngapi, lakini asisahau uzalendo wa nchi yake, kwamba wakati tunafanya branding pia tuunganishe basi na ule uzalendo wa taifa husika. Si dhambi kumwambia mtu kwamba wewe ni Mtanzania, lakini pia si dhambi kumsisitiza mtu kwamba anaweza kafanya vitu vikubwa zaidi. Nini maoni yako juu ya ujumbe huu wa Mjerumani? Basi acha comment yako hapo chini ndugu mpenzi mtazamaji, na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo.